Miaka 13. Sikiza, hakuna mganga asiyekuwa mchawi na hakuna mchawi asiyekuwa mganga. Na nimeroga na baba yangu, nimekula nyama za watu na baba yangu. Na sikiza, sikiza, nikagundua kwa nini Bwana anasema nimtafute. Nimtafute kwa sababu hapa duniani nitaishi vizuri, lakini pia huko mbinguni nataka niende nikaishi na yeye. Na kwa sababu hiyo mwaka wa 2002 nikaamua kuacha uganga na nikamgeukia Bwana wa mabwana. Leo ninamtukuza Bwana, ninamhubiri Bwana. Unahubiriwa na mtu aliyekuwa mganga miaka 13, na leo niko na tangazo ya kwamba hakuna mganga asiyekuwa mchawi na wala hakuna mchawi asiyekuwa mganga. Atangazo kwa wachawi wote wachoni ya kwamba kunaye Mungu anayetaka tuishi naye, na utaishi naye hapa leo, lakini hata ukifika mbinguni bado utaishi naye milele na milele. Ngoje, nikisema hakuna mganga asiyekuwa mchawi. Siku moja mimi na babangu, nasikiza, aliyemuuzia uganga babangu anaitwa Shindo wa Mabonje. Umetoka huku choni, huo uganga wa babangu umetoka huku choni, ndiye alimuuzia baba uganga, Shindo wa Mabonje, akimgusira baba na baba akigula uganga na akianza kunifundisha. Sikiza, mimi na baba wafaloga na kuloga. Sikiza, wakati froma la kupanda cheo funuko ugangani nako kuna kupanda cheo, tunataka kupanda cheo mwaka wa 98. Tafadhali hebu chukua hii simu, weka hapo, weka hapo nimalize tafadhali. Na mala nipande cheo na baba. Baba akiamba mpaka humboze mtu na mtu ni mwana mkulu. Baba mama ni mche wahiri, baba na mche mshere. Mpaka fikitsagula mwana wa mama mche mshere humamboze. Lakini nyumba were hana nyumba fajenga kaingirwa ni mtu mwingine. Nangira mimi na baba haki yehu katikati tumejenga madhabahu. Na siku hiyo nikaenda tukakaa madhabahuni na tukafanya mashauri, twende tutoe mtu mtoto wa kwanza wa babangu. Lakini baba nikamwambia nenda ukaombe wewe mtoto, maana mimi siwezi enda omba. Na akaenda akaomba. Usiku huo mamangu mkubwa akasema, mtoto wangu sitaki, kama unataka nichukue ni mimi. Sikiza, jibu halitoki huko, linakuja linatoka madhabahuni mahali mimi nimekaa. Na akaja baba akajibu, mamako mkubwa amesema mtoto wake hataki, kama tunataka tumchukue yeye. Na hapo nikamwambia kwa sababu amekiri kwa kinywa chake, acha tumchukue. Na tukamshikisa ugonjwa wa mamimba. Maji ya baharini yakitoka, tumbo la mama linarudi. Maji ya baharini yakiingia, tumbo linafura. Ndani ya siku 7 mamangu tukawa tumemuua na babangu na tukamzika. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, tukaenda tukamfukua na baba yangu, tukatoa viungo vitatu ambavyo vinaliwa na waganga na wachawi: moyo wa mwanadamu, sehemu za siri za mwanadamu na ulimi wa mwanadamu. Tukakata na tukakula. Sikiza, tunakula namna gani? Tunapeleka baharini, mahali kuna wakubwa zetu, na tukifika huko, ili apokee sadaka hiyo ni mpaka ukule kwanza. Nami nikakata moyo nikakula, nikakata sehemu za siri nikakula, nikakata ile nyingine nikakula, na ikapokelewa, na tukawa tumepanda cheo. Unaweza kuja Nairobi wewe ukaja kwa gari na mimi nikaja kwa miguu yangu, lakini ukaja ukaniona nimekaa Nairobi. Leo nina tangazo ya kwamba tunaye Mungu aliye na uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu, ambaye anataka uishi ndani yake, ambaye anasema ukija ndani yangu mimi nitaishi ndani yangu, nawe hutakufa kabisa. Hata ukifa hapa duniani bado mbinguni utaenda kuishi pamoja nami. Nikaamua kuacha uganga, nikaamua kuacha uchawi, nikaambia baba yangu mimi niache, niache, niko darasa la 8, nikaamua niache uganga na nisome sana, na nisome sana. Babangu akasema, wewe kama unataka kuacha uganga ukaziseme siri zangu, nataka nikwambie hutavifanya. Babangu akanishikisha wazimu, nikaanza kutembea uchi Malindi. Ndani ya mwaka mzima natembea uchi, lakini kile hakujua ni kwamba yule niliyempokea, yule niliyekuwa nimempokea, miezi miwili baada ya kuokoka, babangu alinishikisha wazimu, akasema hutawacha uganga. Lakini sikiza nikwambie, kile babangu hakujua ni kwamba Yule nilikuwa nimempokea alikuwa ameniahidia ya kwamba ndani yake sisi tutaishi kwa uzima, ya kwamba ndani yake sisi tutakuwa wazima. Hicho ndio baba hakujua tu.
Hata hapa kumeimba wimbo. Huu wimbo hapa umesema, aliyeniferera salabani ni Yesu mwana wa Mulungu sindamuricha.
Mimi nilikuwa siimbi, nilikuwa natokwa na machozi, maana najaribu kuangalia huyo aliyenifilia msalabani, nitamwacha niende wapi tena? Nitamwacha nishike nani tena? Aliweza kuniokoa akanitoa katika shimo la uganga na uchawi. Leo amenitengeneza, amenitengeneza. Nikiwa darasa la 8 babangu akanishikisha wazimu.
Muhula wa mwisho KCPE ndio ile, mimi ni mwenda wazimu. I was very bright, maana nilikuwa nimeamua kuacha uganga na nifanye mambo ya Mungu, niokoke na nisome. Babangu akaniroga, na sikiza, baada ya yeye kuniroga alifikiria ndio mwisho wangu, lakini kile hakujua ni kwamba baba amesema tumtafute, tumtafute kwa sababu ndani yake tunaishi. Na tena jambo la pili akasema ndani yake tunatembea. Unajua wewe unatembea, hawa hasai hawatembei, maana yule Mungu aliyesababisha waishi sasa amesababisha hawawezi kutembea tena. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa katika Yesu
na ukimpokea Bwana Yesu, ndani yake unatembea kwa ujasiri, ndani yake unatembea kwa ujasiri, ndani yake unatembea kwa ujasiri. Ndio maana nimefika Chonyi sasa, ninamhubiri Bwana Yesu, na sababu ndani yake ninatembea na ninaweza kutembea kwa ujasiri, maana yeye ameniokoa. Naweza kutembea kwa ujasiri. Waganga na wachawi wale wa kule kwetu Madunguni,
wanawaambia mkiwaona msiwakate mapanga, waambieni waje kwangu. Nitakuja niwaambie siri.
Mkiona waganga na wachawi, msiwakate mapanga, bado wanaweza kubadilika na wakawa watu wa maana kama mimi. Bado wanaweza kubadilika na wakawa watu wa maana kama mimi.
Wewe unafikiria kama nisinge